Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amefutilia mbali mkataba na kampuni ya maziwa iliyokuwa ikisambaza maziwa katika shule za chekechea katika kaunti hiyo. Natembeya amedokeza kwamba kusitishwa kwa mkataba huo kumesababishwa na mwanakandarasi huyo kushindwa kutimiza mahitaji ya mpango huo. Mpango wa maziwa kwa shule za chekechea unalenga kuboresha viwango vya elimu kaunti hiyo na kuboresha lishe kwa watoto. Mpango huo ulikuwa umekumbwa na changamoto za kifedha katika mwaka wa fedha, lakini Natembeya anasema kuwa tayari fedha za kutosha zimetengwa ili kufanikisha mpango huo.
Mambo ya school milk program, kulikuwa na challenge kidogo. Yule jamaa ambaye tulimpatia kandarasi hakukuwa na uwezo wa kusupply maziwa. Tulikuwa tumeweka fedha shilingi milioni 70, lakini akashindwa kusupply maziwa. Alisupply maziwa ya shilingi milioni 7 peke yake, milioni 63 bado ziko. Tunataka kupatia New KCC. Wakati watoto wetu wanafungua shule Januari, wataanza na kukunywa maziwa, na itakuwa consistent, haitasimama tena, itaendelea namna hiyo mpaka siku gani? Maana tuko tayari kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maziwa.
Na mtazamaji, ni baadhi ya vidokezo.